Kutokana na kunyimwa usajili wa muda, hatuwezi hata kukuwa na mkakati labda wa kushiriki. Kumekuwa kuna chaguzi nyingi ndogo za kata kwa mfano. Tungeweza kuwa tumepanga kushiriki, tungekuwa tumepewa usajili ndani ya huo muda tuliotarajia. Tungeweza kuwa tumeshiriki, achana na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Katiba yenu imepitishwa, bendera imepitishwa, yale masharti yote yamepita.
Yani hao watu wanatafuta sababu yote ile, yani watakwambia oh, sijui kwenye mambo fulani kuhusiana na nani, tuache uraia, mambo mengine ambayo mnatakiwa kuwasilisha. Utakuta bado wanatafuta kitu cha kuonyesha kwamba hapo bado hamjakamilisha.
Na mkienda kwa msajili mnaongea na ofisa gani? Maofisa katika idara gani? Mnaongea na msajili mwenyewe au mnaongea na maofisa chini hapa?
Msajili unajua ni mtu ambaye, cha kusikitisha ni kwamba msajili mwenyewe ni mtu ambaye kuongea naye, kufanya naye mazungumzo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kunakuwa kuna wengine hapo, kuna mtu anaitwa Bwana Nyahoza.
Ni hoza hii.
Nyahoza ambaye ni msaidizi wa Mutungi. Kuna naibu msajili nadhani ni mtu wa Zanzibar. Huyo mara nyingi hahusiki. Lakini kuna mtu yeye ndio hasa mtendaji wa ofisi hiyo, Nyahoza.